Rushwa ni tishio miongoni mwa matishio ya kiusalama ya nchi yetu. Rushwa ni tishio miongoni mwa matishio ya usalama wa nchi yetu. Tunapokuwa na rushwa ndipo ambapo mama mjamzito akifika hospitali anaweza asitibiwe. Tunapokuwa na rushwa, miradi yetu ya maendeleo inaweza isitekelezwe au isitekelezwe kwa ubora uliokusudiwa. Tunapokuwa na rushwa, fedha za kaya maskini hazitafika. Tunapokuwa na rushwa, tusitegemee katika mifumo ya kutoa haki itaweza kutoa haki kwa wanaohusika. Tunapokuwa na rushwa ni sawa na kuwapa wenye fedha haki ya kuwatawala wasio na fedha. Sasa kwa usalama wa nchi, mazingira yote yenye sura ya namna hii ni hatari kwa usalama wa nchi yetu, na ndiyo maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaweka sheria, ikaweka vyombo kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinapigwa vita kwa nguvu kubwa zaidi, ili kutenda haki na kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Uwepo wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, uwepo wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 ni kielelezo cha dhamira ya dhati ya serikali yetu katika kupambana na vitendo vya rushwa. Sasa moja ya jukumu ambalo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inalolitekeleza ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi wa makundi mbalimbali, kwa sababu kama binadamu tunafahamu binadamu anaendeshwa na tabia inayolingana na mazingira anayoishi. Mtu akiona mfumo unaruhusu vitendo vya rushwa, na yeye itafika mahali anaona huu ndio utaratibu wa kawaida, bila kujali maumivu wenzake wanayoyapata. Sasa hatua ya kwanza ni kutoa elimu kwa jamii. Kipaumbele chetu ni kutoa elimu kama njia ya kuzuia vitendo vya rushwa, ili tubaki na wale ambao wameamua kwamba hata kama mmetuelimisha sisi bado tutaendelea kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Kwanza sisi kama chama tunalizika na kazi kubwa ambayo TAKUKURU mnafanya, na tunaomba umfikishie salamu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya kwa namna anavyovisimamia vyombo vyetu na kazi zinazofanyika, wananchi wanalizika nazo sana. Mfikishie shukrani OCD. Ukweli OCD anatusaidia sana. Kwa wadogo kuna shida, lakini ikifika kwake ukweli hata mwananchi analizika na huduma anayotoa. Sasa kwenye maelezo yako umesema ukiona nzi anakufata sana, tupa ulichobeba. Sasa kwa mitaa ya pipeline, mwenyekiti wa pipeline ni wapi? Kule kuna nzi sana. Mtangani, mwenyekiti wa Mtangani, kuna nzi sana kule. Kwa maelezo ya vikao na Mkombwe. Haya bado naendelea kupitia mitasari ya vikao. Nimetoa tu kama sample. Hebu hicho mlichobeba naomba mvitupe. Na yasema haya sababu nisiposema atakiwa nikaungame, sijatimiza wajibu. Nimesema. Sasa maelekezo ya chama kuanzia sasa, mihuri ibaki ofisini. Mimi nina gari la chama hapo mpya ameniletea Samia, lina thamani ya milioni 170. Gari ya kutembelea katibu. Usiku naweza nikaamsha wakati wowote. Gari inalala ofisi ya chama, haitakiwi kulala nyumbani kwa katibu. Tunasema sababu ndio utaratibu. Na amesema vizuri sana mwenyekiti pale.
Kusipokuwa mashaka, mtu hawezi akahoji. Sasa muhuri, wenye viti wengine wa mtaa mmeshatengeneza mifuko special ya kutembea, yani kuna koti ambalo lina muhuri. Sasa mwananchi anakupata wapi? Anatakiwa kupata ofisini, si ndiko kunakotolewa huduma? Ofisi ya mtendaji, jengeni ofisi ya mwenyekiti pale. Kama mmeshindwa kujenga, tumieni hiyo hiyo ya mtendaji. Lakini maelekezo ya chama, vibali sio lazima akatoa mwenyekiti, hata mtendaji atoe vibali. Haiwezekani mwananchi amefika ofisini akamkuta mtendaji, mwenyekiti amesafiri, akashindwa kuhudumia mpaka mwenyekiti aje. Huu sio utaratibu. Na hata kwenye serikali nataka nikutane nao tuwaambie zile taasisi zote za fedha wajue mtendaji wa kijiji ni msaidizi wa karibu wa mwenyekiti. Kama mwenyekiti hayupo, mtendaji atoe huduma kwa mwananchi badala ya mwenyekiti.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.